Password ya wifi?
Password ya wifi unaandika Ubaya Ubwela. Jina la wifi Elie Mpanzu.
Hatari hiyo.
Hatari mja.
Nani alishangilia?
Ndugu zetu wale South Africa walishangilia sana vyumbani kule.
Kumbe wa South.
Hujaiona ile? Walishangilia sana. Watu wanasema wao wamesitisha mkataba wake. Hawa si wanatudanganya.
Wanakudanganya nini?
Hawa wanatudanganya Fountain Gate.
Wazee viongozi waliowabeba hapa na Almasri wamewaambia sisi tuna jambo letu la sikukuu.
Sisi hatuangalii si John Nobo, si John nani, sisi huko hatuangalii. Sisi tangazo tarehe hiyo ndio itakayoamua.
Sio kosa Nobo tu. Angalia Diarra alifunga goli ile na Soa, Kamara golikipa wao dakika 87.
Yaani mwanangu, katika nusu finali zote nilizoziangalia zile nne, hakuna nusu finali mbovu kama iliyopigwa Morocco. Wallahi nakwambia, sisi tuangalia football. Kosa liko pale walikojikwaa. Kwa hiyo John Nobo asimlaumu.
Asilaumiwe.
Asilaumiwe hata robo. Mmeingia mkataba wenyewe sasa hizi mna
Mnandi?
Ya.
Kwema lakini.
Namshukuru Mungu.
Na wewe uko kwenye hamasa ya mechi ya Zanzibar.
Ya.
Ulifanya hamasa kubwa sana.
Nilifanya hamasa ya kutosha sana.
Hongera.
Nashukuru sana.
Mna mtaji wa goli moja.
Tuna mtaji wa goli moja pamoja, watu wanabeza kwamba goli moja sio goli. Sasa sijajua wanataka magoli mangapi. Hii wajue kwamba ni semi final. Hii ni mashindano ya wakubwa. Watoto wote saizi wako nyumbani wanafua nguo za watoto. Kwa hiyo watulie. Yaani huu ni muda wetu wa kupambana kuhakikisha kwamba taifa linapata heshima yake. Tumeiheshimisha bara, lakini tumeheshimisha visiwani. Saizi tunaenda kufanya unyama South Africa.
Lakini RS Berkane hatua hii kashinda goli 4.
Yaani mwanangu, katika nusu finali zote nilizoziangalia zile nne, hakuna nusu finali mbovu kama iliyopigwa Morocco. Wallahi nakwambia, sisi tuangalia football. Kuna wengine hawajua kuangalia mpira, wamemaliza mechi zao wameenda kulala. Mimi nilipokuwa naangalia bandani kulikuwa na watu wapungui watu 10 tu. Walobaki wote wameenda kulala. Unajua siku zote ukitaka kujua adui yako, muangalie anavyoshindana ili ujue unaenda kwa gia gani ukikutana nayo. Lakini watu wamemaliza mechi yao wameenda kulala. Lakini sisi tuliangalia mpira mpaka saa 6. Alikuwa katika nusu finali mbovu ile mbovu sana.
Ubovu wake uko wapi?
Constantine, huwezi amini kwamba walifikaje hatua ile. Unaweza kujiuliza. Kumbe wamemtoa ndugu yao USM Alger mpaka wanafika hatua ile. Sidhani bora ungewachia wale nafasi at least pengine ungeonyesha ushindani wa kutosha. Huwezi kucheza mpira wa kitoto kiasi kile. Kama ungecheza mpira ule dhidi yetu sisi, tungewapiga home and away kwenye makundi. Lakini nashangaa wameenda kucheza na ndugu zao Waarabu wenzao wanacheza mpira mbovu mbovu. Yaani kama timu ya ligi daraja la 4. Magoli 4 wanafungwa kizembezembe. Ilikuwa goli 5, lingine ndio hivyo tena. VAR amesema offside. Lakini kwa tayari chuma 5 zimeingia kwenye nyavu. Sasa kweli mnafungwa kirahisi rahisi hivi? Huyu tuliocheza naye sisi alipigwa pale goli 5 kwenye makundi. Makundi afadhali. Sababu huyu ni bado mchanga, kaenda pale watu wamemnyoa kipala wanamfundisha mashindano. Sababu Berkane mkubwa.
Lakini kama ikitokea mkafika finali mnaweza mkakutana na Berkane huyo huyo unayesema kwamba
Berkane huyu nimemwangalia vizuri, ndio maana kwamba ilikuwa mechi ya kitoto. Berkane ataonekana kwamba yeye ndio giant, kamfunga mtu goli 4-0 nyumbani kwake. Lakini nikwambie tu katika nusu finali ambayo ilikuwa mbovu, ilikuwa haina ladha, ni ile ilikuwa haina hadhi ya nusu finali. Ya, ilikuwa haina hadhi ya nusu finali. Na mimi niwaambie tu Berkane, Simba wanaijua vizuri. Simba ile sio hii ya kina Pape Ousmane Sakho waliokutana nayo, sawa, sio hii. Hii kuna watu zaidi ya kina Pape Ousmane Sakho. Kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu, wifi ya nchi. Wifi ya nchi, Elie Mpanzu. Yaani akifika sehemu data zenu zote mnazima, mnawasha wifi tu.
Bwana
Ukiandika neno Ubaya Ubwela maisha yanaendelea. Yule jamaa ana hatari sana.
password ya wifi
Password ya wifi unaandika Ubaya Ubwela. Jina la wifi Elie Mpanzu.
hatari hiyo.
Hatari mno.
Wewe
Yule mtu ana balaa. Kwa hiyo tuambie kwamba walikutana na Pape Ousmane Sakho, kachukua goli bora yule la mashindano yote. Sasa msimu huu wataenda kukutana na mtu anaitwa Elie Mpanzu na mtu anaitwa Kibu Dennis.
Mpanzu
Kibu Denga, huyo ni hatari sana. Lakini niwakumbushe winga Eli, winga Kibu.
winga Eli winga Kibu. Wewe
Huko kina Mavambo wanakunywa maji huko. Kina Joshua Mutale Budo wanakunywa maji. Vichwa vya SGR vimeletwa tena, vimeenda kufanywa marekebisho, vimerudi. Vinaanza kupiga ruti. Kwa hiyo wajiandae. Hawa jamaa zetu walishangilia sana baada ya ile mechi kuisha. Nimewaona vyumbani kule wakiwa wanacheza nyimbo ya kwao ile. Sijui ndio Kizulu.
mechi ipi hiyo?
Kwani kule Zanzibar si ulikuwepo Chagamba, nimekuona.
Sawa.
Wakati mechi ilivyoisha, ndugu zetu wale South Africa walishangilia sana vyumbani kule.
Nani alishangilia? Kumbe wa South.
Hujaiona ile? Walishangilia sana kwamba goli moja waliofungwa wanaona kama sio goli.
Sio goli.
Kumbe wajue sisi tunamtaja. Yaani mpaka sasa tunasoma tuna goli 2. Kwa sababu kupata goli hapa nyumbani. Kwa hiyo tukaenda kule tumepata goli moja tu. Tayari tunaongeza goli la 3. Tunawapa wao kibarua sababu hawajapata goli. Kwa hiyo wasijidanganye na kujifariji kusema kwamba wako nyumbani wataenda kufuzu. Mechi inapigwa Durban.
Ndio.
Durban ndugu zetu wengi sana wako pale. Sasa hiyo yani timu ikifika tu washaipokea.
Sawa sawa.
Sasa hizi maandalizi yote wanaandaa wao. Sasa tukifika tunaendelea kupakua biliani, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tuwaambie tu wameingia kwenye pipa la mafuta. Yaani wameingia kwenye kipindi ambaye Simba anahitaji ubingwa.
Bwana wewe.
Hatuwezi kukubali tumetolewa na Orlando, tumetolewa na Kaizer Chiefs, twende pale tukatolewe na timu underground ndio kwanza inashiriki mashindano.
Ndio.
Itakuwa aibu sana kwetu.
Utakuwa uongo.
Itakuwa ni uongo mkubwa. Kwa Kwa hiyo tuambie wana Simba, huu sio muda wa kuwaziaki wachezaji, kuliziaki benchi la ufundi, ni muda sasa wa kupanga mikakati kwenda kumaliza dakika 90 za pili. Sababu hapa hata tukishinda goli 8 bado Simba haijafuzu kwenda fainali mpaka tumalize mechi ya mkondo wa pili. Kwa hiyo tusipige kelele kwamba Ahoua alikosa goli, Ahoua huyo ndo amefunga goli ambaye amepeleka Simba kupiga mguu mmoja mbele. Wenzetu nusu fainali zilizopita walikuwa nyumbani kwao hapo hapo South Africa, wameshindwa kupata goli hapo, hata la offside, lakini wageni walipata magoli mawili mawili, yote kwenye VAR akakataliwa. Yangekubaliwa maana sasa hizi tunasema Wasauzi tayari washa miguu yote iko nje, lakini Waarabu miguu miwili iko ndani, lakini VAR zimewafavor nyumbani kwao. Sisi tunakwenda hapo. VAR haijalishi iko kwa South Africa, VAR itakuwa ya wote.
Kwani na wewe una malalamiko ya mechi ya jana kwani? Wewe hapo bila.
Kwenye VAR.
Ah, ile ya jana.
Malalamiko yangu mimi,
Ah, ile mechi ya jana nazungumzia jana.
malalamiko mechi ya jana. Huyu nitoa kwenye reli, kwani jana kulikuwa na mechi?
Ah, kumbe haikuwepo kuona eh? Haujaona eh?
Jana kumbe kulikuwa na mechi. Unajua sisi akili yetu sasa tuna focus kwenye mashindano makubwa. Wewe uwezekani wewe ligi mechi ya 4 mtu anacheza wewe hujacheza. Wewe si unaonekana kama upo kwenye mashindano. Ndio maana nimesahau kabisa kama kulikuwa na mechi. Kumbe jana Chagamba kulikuwa na mechi. Ndio nimesikia John Nombo huko kafanya yake huko.
Kumbe hujaona lakini.
Ah, nimesikia tu kwamba John Nombo kafanya yake huko.
Au umesikia?
Ambia kanitemea si Aziz Ki, sijui kanitemea sijui nani, Mzize. Sasa nasikia tu. Kama kuna magoli ya kutema tema huko. Watu wanasema wao wamesitisha mkataba wake. Hawa si wanatudanganya.
Eh, wanakudanganya nini?
Hawa wanatudanganya Fountain Gate.
Kwa nini?
Sasa si watoto wa baba mmoja.
Baba mmoja kumbe.
Kwa hiyo wasitake kumlaumu goalkeeper. Wasitafute walikoangukia, waangalie walikojikwaa. Yaani hapo wanatafuta walikoangukia. Kosa liko pale walikojikwaa. Kwa hiyo John Nombo wasimlaumu.
Asilaumiwe.
Asilaumiwe hata robo. Mmeingia mkataba wenyewe saizi mnashangaa nini?
Mkataba upi tena?
Kwani hujui?
Eh.
Wote si wamevaa nembo moja.
Kumbe.
Huyu kavaa JSM original, huyu kavaa copy. Au hujui? Nyuma mwiko kavaa copy, wale wamevaa original. Sasa wanalaumiana nini? Si wamekubali wenyewe kwa familia moja, walaumu nini?
Wale ndugu. Eh.
Watulie tu. Watu wanavuna mashamba yao pilipili saizi, sasa wanashangaa nini? Huu muda wa mavuno huu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, watulie tu, maisha mengine yaendelee. Mimi nimesikia jana kwenye mitandao habari nyingi zimevuja John Nombo, John Nombo. Na sisi kama wana Simba tusiende na mkumbo huo kuangalia John Nombo. Sisi tumepiga kelele sana udhamini sio sawa. John Nombo sio sababu, sababu udhamini ndio losababisha.
Akumbe John Nobo sio sababu.
Sio sababu, sababu udhamini. Kwani hao wote waliofungwa goli 4 goli 3 kuna John Nombo?
Eh.
Nao si wamefungwa vile vile. Kuna watu wameweka wachezaji 7 bench, kuna John Nombo pale?
Hayupo.
Sasa hayupo. Si wamefungwa wale? Hawakuchukua pointi 3. Kwa hiyo watu wasipotoshe umma saizi. Sawa? Hiki kinachoendelea ni mwendelezo wa pale walikuanzia, saizi wanamalizia. Hizi mechi zilizobaki hakuna hata mechi ya kumzuia nyuma mwiko kupata matokeo.
Zilizobakia eh.
Zilizobaki zote hakuna mechi hata hii ya kumzuia nyuma mwiko kupata matokeo. Nyuma mwiko atatumia uwezo wa aina yoyote anaojua yeye, lazima apate matokeo. Kama Azamu kacheza mpira mbovu kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu msimu huu. Wewe mwenzangu na mimi nani? Azamu tu ana tajiri, sio bosi, ana tajiri. Nyie mnawauza mboga mumsumbue nyuma mwiko.
Kwamba Azamu mwenyewe ameshindwa.
Azamu tu mwenye tajiri, kila kitu anacho, uwanja anao, swimming pool anayo, hostel anazo, gym anazo. Kapigwa pale chuma 2-1 kizembe kama hayupo uwanjani. Kama nusu finali tu Berkane na Constantine. Wewe unashangaa nini? Kwa hiyo nyuma mwiko muda wake kuvuna. Sisi focus yetu saizi kwenye mechi ya mkondo wa pili wa finali. Tukapambane, tusiwachie viongozi wetu. Na viongozi tunawaomba kwenye safari hii kwenda South Africa, hakikisheni hata Kobe kama inawezekana kumbeba abebwe aondoke.
Eh?
Hata Kobe kama inawezekana sutaliwa ndani tukapeleke kule tukatalii kule watu wakashangae shangae Kobe, sisi tunapata matokeo. Hata Kobe ikiwezekana abebwe twende naye South Africa.
Ah, mumweke Kobe hata wamshangae nyie mnapata matokeo.
Watu wanamshangaa Kobe, sisi tunachukua matokeo tunarudi.
Hapa nimekuelewa.
Hao ushanielewa hapo?
Eh.
Kiwezekana tubebe Kobe, wale Kobe hawana akili kubwa.
Akili kubwa hiyo.
Beba Kobe twende nayo kule. Kuweka Kobe pale utaanza kushangaa Kobe, sisi tunapata matokeo.
Ah, kwani wamekuja na Kobe goli la pili.
Maana kwani wamekuja na Kobe, watu wanapata matokeo, wale wanaenda finali. Kwa sababu wao bado underground. Au kuwapelekea vitu kama hivyo wanashangaa, nyinyi mnashinda. Kwa hiyo viongozi wetu mpambane kwenye hilo, na sisi wanachama na mashabiki tusikae saa hizi kuangalia mchezo uliopita. Ule tushafunika kombe, mchezo umeshaisha. Saa hizi akili yote yote iko Durban. Mawazo yetu yote yako Durban. Tufanye kazi unapopajua wewe, tuhakikishe msimu huu Simba anacheza finali. Berkane tushamuona mweupe. Kashamfunga mtu goli 4, sasa tunamtaka yule. Huyu kwenye mechi mbili dakika 180 hakuruhusu goli, lakini kwa Simba karuhusu goli. Sasa huyu atatufambia nini? Bingwa mtetezi karuhusu goli. We nani? Kwa hiyo huyu tunaenda kummaliza. Tumuondoe huyu, tumalizane na huyu hapa huyu Berkane, kwa sababu huyu Berkane ashai kutuondoa. Tunaye, tunataka tukalipe kisasi. Yaani sisi hatua kwa hatua. Tumeshalipa kisasi kwa watu waliopita, bado huyu. Almasri tushamalizana naye. Bado huyu Berkane tunamtaka. Zamalek kakimbia, lakini huyu tunamtaka.
Kwa hiyo wana Simba, focus yetu ni mechi ya South Africa. Ndio mechi muhimu, ndio mechi ya kwenda kumaliza shughuli. Tusilalamike tu goli moja goli moja. Huyo aloshinda goli 4 achana nayo. Huyo tutakuja kukutana naye huko mbele ya safari, na kama mkijua tukitoboa hapa, finali ya kwanza tunaenda Morocco. Washai kugeuza misikiti na makanisa hapa. Watu wamefunga swala hapa. Sio Simba hii ujue. Sasa Simba hii ishaongezewa watu. Wewe unafanya masiala nini? Ina kocha wa kimataifa. Wewe unafanya masiala. Hivi kuna mchezaji pale Morocco wa kumzuia Elie Mpanzu? Kuna mchezaji wa kumzuia Kibu Dennis?
Hamna. Hamna eh?
Hakuna pale.
Oi.
Kuna mchezaji wa kumzuia Ndese Mukwala asiweke kambani? Eti. Ah. Kwa hiyo binafsi mimi niwaambie tu wana Simba, acheni maneno, acheni ziaka, waacheni wachambuzi wa mchongo. Wao ndio wenye mamlaka kuiziaki Simba toka mwanzo wa msimu mpaka saizi wanaendelea. Washalishwa futari pale na wakaambiwa wajipakulie minyama ya kutosha ili waisifie nyuma mwiko. So waliambiwa pale.
Yaani walialikwa wakaliftari.
Wakaalikwa wakale futari ili waisifie nyuma mwiko.
Ndio.
Sawa, Simba waikandie. Sasa wacheni waisifie huko. Watu wanashinda goli 8 lakini furaha hawana. Wameshinda jana goli 4 wana furaha. Furaha hawana. Sasa furaha wataitoa wapi? Furaha ipo huku. Huku goli moja watu wanafurahi. Lakini mtu kashinda 8 furaha hakuna. Sasa furaha iko wapi? Si furaha iko Msimbazi. Kwa hiyo wacheni ya waandishi wa mchongo. Sawa, wanakaa saizi wanachambua chambua vitu ambavyo havina maana. Oh, au mchezaji wenu, au mchezaji wa Simba, au ni lulu ya Simba. Watu wameingia bilioni 38 mkataba juzi hapa kwa ajili ya Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, Kibu Dennis.
Ndio.
Wewe saizi unapiga piga kelele. Tulia. Wameingia mkataba juzi si miaka 6, bilioni 5. Watu miaka 5 38.
We.
Na uwanja juu, na mchezaji juu.
We.
Na sisi tunamuomba.
We.
Sawa, Jeruti. Huyo mchezaji wa kimataifa kwanza tunasubiri amalizane na Feitoto.
Yaani kabla huko kwenye mataifa.
Kabla huko, yes katoa bonus ya mchezaji mmoja, aanze ndani. Huyo wa kimataifa awachie wenyewe kina Mohamed Dewji watafanya shughuli yake.
Umemaliza? Umemaliza?
Bado sijamaliza.
Namalizia.
Nataka nimalizie. Sawa? Bodi ya ligi mnatuchanganya. Bodi ya ligi mnatuchanganya.
Kwa nini?
Mtu alikuwa kashahukumiwa tayari bani miaka 2 huko. Wamekaa, wametoa kifungo, wametoa adhabu. Yule alikuwa tayari nyundo miaka 2.
Nani?
Kwani anaonewa huruma ya nini huyu?
Nani huyo?
Ally Kamwe.
Ah, Kamwe.
Ally Kamwe si walifungia, walikuwa wanasubiri dabi. Dabi wameigongesha, dabi haipo, wakazalisha masekeseke kibao. Kumbe yale maandamano yote Ally Kamwe asifungiwe. Yale maandamano ulikuwa unaona yanaitishwa press kila mkoa, Ally Kamwe asifungiwe. Leo tunakuja kusikia taarifa inatoka, kapigwa faini ya milioni 5. Saizi wanachangishana kule. Wamlipie hiyo milioni 5.
Do.
Sasa kama angepigwa bani ya miaka 2 wangechangishana.
Ah, singechangishana.
Wangechangishana waende wote wakakae lock up. Kwa hiyo huyu itakuwa apigwe bani. Faini hiyo inalipwa na mashabiki. Mpaka Mchome anavaa jezi zetu za Simba nimemuona kule. Babati anachangisha hela. Huyu alosema yeye Simba huyu. Nimemuona anachangisha hela kule, anachangia Ally Kamwe naye apate hela.
Do. Du.
Anachangisha Ally Kamwe apate hela. Kwa hiyo faini sio dawa kwa wao wasemaji, lungu tu.
Piga rungu.
Piga lungu tu. Hakuna habari ya faini, hakuna habari ya nini. Piga lungu. Cha pili, bodi ya ligi, tangazeni tarehe ya mechi.
Mechi gani tena?
Si ya dabi.
Ah, sawa sawa.
Wao washinde zile mechi zao zilizobaki. So wamebakisha mechi 4. Mpaka sasa hivi wamebakisha mechi 4. Hizo zote wakusanye pointi na magoli yao lukuki. Tukutane kwa hiyo mechi ya dabi, hiyo ndio itakaomaliza shughuli. Mechi zote hizo wamalize. Sasa tuangalie si John Nobo, si John nani, sasa huko hatuangalii. Sisi tangazo tarehe, hiyo ndio itakayoamua bingwa nani msimu huu. Una migoli yako 200 pale, mimi nina magoli 10 bingwa.
Basi.
Nachukua kombe yule mapema, napeleka Msimbazi. Kombe la shirikisho linaenda Ikulu, kombe la ligi linaenda Msimbazi. Mwaka huu wataandamana, watapigana sana. Yaani engineer aendelee kutumia nguvu tu. Kwa sababu kashajua huko kashafeli, kashaleta makocha watatu msimu mmoja, anatafuta kwa kuwazuga mashabiki wake. Tumia hiyo nguvu. Lakini mwisho wa siku hiyo nguvu yako utabaki kwenye bwawa pale unashika kiuno tu. Hapa nitaleta fundi gani apime ili niwalagai nipate tena uongozi, lakini shughuli hamna.
Nimemaliza.
Ubingwa hamna. Mimi nimemaliza hapo, wana Simba tukutane South Africa.
Bwana Madevu njoo, njoo, ulitaka kuzungumza, njoo, njoo. Njoo.
Rafiki yangu
Hebu anzia ulipotaka kuzungumza maana muda mrefu unapiga makofi mara umenuna kulikuwa nini?
hapa. Kwanza ndugu yangu Chagamba, mimi kidogo nataka nijibu maswali kama mawili matatu kwa sababu najua muda kule umeisha. Swali la kwanza ni kusema John Nobo katupa matokeo Yanga. Hawa jamani waongo wakubwa sana. John Nobo huyo huyo msimu huu wao wanacheza na Fountain Gate kule. Anajua kabisa kocha kamaliza sabu, anachelewesha muda akapewa kadi nyekundu ili timu ifungwe. Hajakaa hapa kusema John Nobo kaikosti timu. Lakini jana anafanya makosa na mpira umepigwa free kick na Stefan Aziki. Mpira umedunda mikononi. Anafanyaje golikipa? Kataka kukamata mpira kauachia. Na sio kosa la Nobo tu. Angalia Diarra alifunga goli ile na Soa, Kamara golikipa wao dakika 87 hapa Taifa. Ndio ulikuwa unaenda nje ule. Kwa nini asingepangusa uende nje we kona? Kama wakutemea ndani watu wameweka goli. Sawa. Wastaki kutafuta visingizio kwamba Yanga ananunua mechi. Wao waangalie timu yao.
Yanga ina quality na wachezaji wakubwa. Yule John Nobo mpira ule angekuwa anacheza yeye na sijui na Tanzania Prison, Dube asingefika pale, yule asingechoma. Dube kafika kwa wakati, kampress goalkeeper. Na sisi tunaona hata nje. Juzi nimeangalia mechi ya uliosema huyu nani Mnandi, mechi ya RS Berkane na Constantine. Goli la kwanza wao wamepeleka pressure kweli, dakika sekunde tu ya 40. Wao jamaa pata goli, wamepeleka pressure kweli. Kwa nini wasisifu kwanza Yanga? Wao wanakuja mtu kadhamini vilabu 8. Haya vilabu 8 kwenye ligi sawa. Kati ya 16 vinabaki vingapi? Nijibu ndugu yangu Chagamba.
Vinabaki 9, vinabaki 7.
Vinabaki 7. Kwa nini wao wasichukue hivyo 7?
Wanasema kwamba wanaharibu mpira kama watafanya mfumo kama wa kwenu.
Na sasa niulize kitu kimoja. Pointi za Yanga mpaka sasa hivi pointi zao zipo hazipo?
Zipo
Sasa wao nao GSM. Maana wao kile kifungwa ni GSM. Wao wana pointi tena sio 7. Wametugea pointi mpaka sasa hivi 12.
12
Si mechi 4 mfululizo. Ni pointi ngapi hizo Chagamba?
12.
Ni 12. Wao ni GSM, wamedhaminiwa na GSM, wanapata mkato wa GSM. Lazima uheshimu quality kwanza ya wachezaji waliokuwepo. Alafu haya mangamungamu ya Simba na Yanga ndio kwanza ujue yazungumzie.
Ndo ile golikipa anarudisha ndani hivi.
Leo Chama anapiga free kick anafunga. Haya, yule golikipa amemlaumu nini? Huyu wa pili kafunga goli ngapi? Yule kafanyiwa mabadiliko kaiuza timu, na huyu wa pili alivyoingia
Huyu golikipa namba 2 huyu. Baada ya namba ya kwanza kuonekana kwamba 2.
kachukua kamba ngapi na yeye? Sasa kwa nini Simba hawazungumzi mpira?
Simba wanazungumza namna yale magoli yalivyopatikana mawili ya kwanza. Huyu wa pili mbona hawajamlaumu?
Nisikilize bwana Chagamba. Diarra kafungwa na Selebwenzi nusu ya uwanja. Tunasemaje? Diarra kauza mechi. Kamara kafungwa na Kosi goli 2 hapa, Simba anakosa pointi 3 na Simba ishatangulia goli 2. Analiacha goli anaenda kule watu wanapiga ndumbwa. Tuseme nini? Yaani haya makosa asitafute kila Yanga anaposhinda kanunua mechi. Wao wenyewe mapocha yao wanakutana nao mara ngapi? Mzee wangu Mwaipaya hapa aliongea kauli kwamba Aziz Ki katemewa na John Nobo hapa.
Yaani kampa hivi.
Namkatalia. Kwanza mechi ya mwisho ya ligi Yanga alifunga na Dodoma Jiji.
Kali?
Alifunga na Dodoma Jiji. Wakina Faisal ameenda kucheza na Geita Gold, sio Chamazi. Yaani ni vitu ambavyo sisi takwimu tunazo.
Lakini hilo tukio lipo alipo.
Alipo Stephane Aziz Ki kafunga magoli kipa wote. Wewe kama golikipa wako hajafungwa sema na Stephane Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa anapiga mashuti, akipiga shuti akilenga goli. Golikipa mambo mawili, uteme watu wamalizie au ulete mangamungamu wewe mwenyewe akufunge. Sasa kama simekimbia, nyie mliokimbia hata tuongea na nyie. Ilikuwa tarehe 8 afanye yake. Mechi inakuja mechi gani?
Madevu, umeona Simba Zanzibar?
Naam. Hawa nguvu mbili mimi nawaita.
Nguvu mbili ndo nini?
Wenyewe washaelewa. Mzee alikuwa na jambo lake. Kasema huko mimi sivuki maji.
Nani?
Yule aliyowapatia ushindi hapa. Kaambia huko siji, huko kachezeni kavukavu. Haina glove hiyo, mabondia mnakaa pale glove hamna zipigwe. Ndio tumeona mpira wao. Huu wa kuchimba mashimo ufuke vichwa vya paka, mmoja umfunge miguu, wewe ndio ushinde, hayo hayapo. Wazee viongozi waliowabeba hapa na Almasri wamewambia sisi tuna jambo letu la sikukuu. Huko hatuvuki maji, kapigeni. Tumeona udhaifu wao. Mtu yeye na goli anapiga nje afu mtu anakwambia tumerogwa. Uchawi ule awe Chama pale. Uchawi ule awe Pacome, awe Aziz Ki pale. Brother, hivyo vitu haviwezi kutokea kwenye mpira.
Haviwezekani.
Haviwezekani. Sawa. Kwa hiyo kuna kitu kimoja nataka niwaambie wana Simba, wasikariri kila kitu anachokifanya Yanga yeye ananunua. Huu ni msako wa nyani. Wewe ngedere upo. Hivi leo watoke Tabora, Tabora bora Tabora atakwambia mimi simu miwili hii Yanga nimemfunga. Wewe misimu miwili umemfunga Yanga.
Haujamfunga.
Sasa wewe kwa nini useme huyu kanunuliwa wakati wewe mwenyewe humwezi? Wewe hao wenyewe wanaosema kwamba sijui Yanga anapewa mkate, wao wenyewe wakitukuta hivi. Ah, tumefungwa moja, wanashangilia. Tunaona. Kapigwa goli 5 kaja kupigwa 2, mmeona? Sasa hivi tuna timu wametufunga 2, tulikuwa
Sasa Madevu, mimi nataka nikuulize, kwa nini kocha alimtoa yule golikipa yule?
golikipa kwanza yule ni kocha, yule kocha kwanza sisi tunamjua ni mwanachama wa Simba. Na pale washamtimua. Sasa wao jana wataamua wasafirisha au wazike. Yule kocha amecheza mechi 2, yule kocha hayupo, alikuwa wapi?
Aliposikia kuna mechi ya Yanga na yeye ni mwanachama wa Simba, akaambia nirudisheni, mimi najua jinsi ya kuizuia Yanga. Brother, gari limekata breki, liko Mlima Kitonga lina mbao 8,000 pisi. Hamna breki, wewe kaa mbele, unaondoka.
Sasa mimi nimekuuliza swali lingine.
Nilichokwambia kwamba yule kocha sisi tunamjua ni mwanachama wa Simba.
Ndio maana akamtoa yule golikipa.
Na ndio maana chuki. Yaani yule pesa ni chuki, anajua kabisa uwezo wa Yanga ni mkubwa. Mimi watanifunga tu. Lakini ili nijikoshe kwa wana Simba wenzangu, huyu mimi namvuta nje. Akaambiwa muweke huyu na wewe tuko tunampiga tatu. Watu jana kwa sema bado moja. Bado kwa
Kwa kumbe kocha kumtoa chuki tu zile.
chuki. Lakini uwezo ukiangalia bro, quality ya wachezaji wa Yanga na Fountain Gate jamani. Hebu tuwe watu wa mpira basi. Fountain Gate wana mchezaji gani mkubwa kusema kwamba ataisumbua? Dickson Ambundo, William Edgar, Kihimbwa mwenye miaka 38 si yuko kama mimi, ndio atusumbue sisi. Sisi tunamfunga mtu kwenye quality. Jana Clement Francis Mzinze almaarufu Walidi kabadili ni mtoto yule.
Nafahamu hilo.
Unafahamu? Yule anaonesha kwamba mastriker wanapiga hivi. Huyu Kangalombo wanemtukana, sisi tunampanzu. Angalia jana pasi anayopiga ya mwisho. Au akashindwa vile juzi.
Hivi Kangalombo na Mpanzu nani bora?
Mimi naweza nikusema tuwape muda. Wote wameingia.
Mpaka sasa hivi yani mpaka muda huu.
Kwa sasa hivi lazima waseme Mpanzu ni bora, kaanza kucheza, ana mechi nyingi. Ni ukweli usiofichika kabisa. Kwa sasa hivi Mpanzu ni bora, ana mechi nyingi, kapewa muda.